Kutoka kaunti ya Nakuru, bila shaka pale picha yako imekufa ganzi, lakini hapo baadaye nitakuwa kutafuta kidogo tuweze kupata huu uchanganuzi na upambanuzi kuhusiana na suala hili la makamishina watatu tayari kati ya wale wanne kujiuzulu kutoka kwenye nyadhifa zao wakiongozwa na aliyekuwa ama tuseme bado ni naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Bi Juliana Cherera. Manake tayari ameandika barua yake kwa Rais William Ruto ili kukubaliwa kujiuzulu kutoka kwa wadhifa wake. Kwingineko ni kwamba huduma kwa vijana nchini NYS inapania kuzalisha samaki wadogo wadogo ikishirikiana na Wizara ya Kilimo Kenya kuzalisha tani 20,000 ya samaki katika vidimbwi kila mwaka. Na Wizara ya Kilimo inapendekeza kilimo cha samaki Busia, Kakamega, Lamu, Marsabit, Nyandarua, Isiolo na Siaya, ila kuna uhaba wa samaki hawa wadogo wadogo. Kujihusisha kwa kuzalisha samaki hao kwa NYS ni miongoni mwa hatua za idara hiyo kuchangia katika uzalishaji wa lishe bora humu nchini.
Eneo la Yatta, kaunti ya Machakos ni kame, ila kuwepo kwa Yatta Canal kunafanikisha kilimo cha unyunyizaji maji. Mojawapo ya miradi ikiwa ni kilimo cha samaki kinachofanywa katika kituo cha huduma kwa vijana.
We are happy the station has a lot of facilities. The zero grazing unit where we have milk production, rabbit farming, greenhouses, the fisheries which you've just started late last year, and the beekeeping which is now upcoming.
Mradi huu wa kuzalisha samaki wadogo hapa Yatta ni wa kwanza katika kituo hiki, huku samaki wanaokuzwa hapa ni aina ya tilapia na catfish, zikiliwa na zaidi ya maafisa 4,000 walio mafunzoni. Kulingana na mkuu wa chuo hiki cha mafunzo ya kilimo, vijana wengi hawajapata manufaa ya kujihusisha na kilimo chochote kile.
Traditional agriculture has been seen as an occupation for those who are retired, or an occupation for those who have not scored very good grades in their Form 4, which is not right. What I would say, what I would tell the youth is, let them look at the whole value chain in agriculture. There are so many areas where one can get engaged in.
Kwa sasa Mkenya mmoja hula kilo 3 ya samaki kwa mwaka, na hii inatarajiwa kuongezeka hadi kilo 10 iwapo uzalishaji wa samaki katika vidimbwi utaimarika na kufika hadi tani 150,000 mwaka wa 2030. Taasisi ya utafiti wa kilimo ya samaki KMFRI imeidhinisha maeneo 60 ya kuzalisha na kuongeza samaki kote nchini, huku pia ikihamasisha wakulima kuhusu uhifadhi wa samaki wanayovuna, kudhibiti hasara zinazotokana na ukosefu.